Kwa majina naitwa Frank Msigwa, mkurugenzi wa NSHDA. Ya hapa tupo kwenye shamba darasa la mkulima mwenzetu anaitwa Xavier Kitaruka hapa kijiji cha Muhaji. NSHDA tulipata fursa ya kuzalisha mazao ya muda mfupi kwa ajili ya kuuzia kampuni. Kuna kampuni ambao wanahitaji, kampuni inaitwa Kazi Yetu, na wao wana process na kusafirisha nje ya nchi. Kwa hiyo shamba hili ni la minti, zimepandwa minti. Minti inatumika kwa ajili ya kutengenezea majani ya chai. Kwa hiyo hizi minti zimepandwa ndani ya shamba la parachichi kama shamba linavyoonekana hivyo. Kwa hiyo unakuwa mkulima ameondokana na gharama za palizi, sababu anapokuwa anapalilia hizo minti anafanya usafi, automatically amekuwa amehudumia na parachichi. Kwa hiyo zile gharama za uendeshaji wa shamba kama hili zinakuwa ni ndogo sana. Na ukija kwa upande wa kipato, fedha inayopatikana hapa unakuwa unapata hela kidogo kidogo kwa ajili ya mazao haya ya minti ya chini, huku ukisubiria parachichi zikifika msimu wake, napo unavuna unapata hela. Na hii minti ni zao ambalo linaota chini chini, kwa hiyo halipandi juu, linakwenda linatambaa chini. Kwa hiyo linasaidia sana hata kuleta kivuli na pia unapokuwa unamwagilia minti, lakini automatically huo ubichi unaenda kunufaisha mpaka mizizi ya parachichi. Kwa hiyo hiki kilimo tumekianzisha na tunahitaji tukianzishe maeneo mbalimbali ya mkoa wa Njombe ili wakulima waweze kunufaika na hii fursa. Kwa hiyo tutapita vijiji mbalimbali kama vijiji vya halmashauri ya mji, halmashauri ya wilaya na Makambako. Huko kote tayari tumeshatoa elimu kwa wakulima na wamekipenda sana hiki kilimo, na huko tuna mpango wa kwenda kuanzisha kilimo hiki.
Matarajio makubwa ni yapi?
Matarajio makubwa kwanza ni kuongeza kipato kwa mkulima, lakini pia kuboresha zao la parachichi, kwa sababu parachichi linakuwa halina shamba linakuwa halina uchafu wowote ule, kwa sababu shamba muda wote linakuwa safi. Kwa hiyo hata wadudu wanapungua, kwa sababu kwanza hii minti ina harufu fulani ambayo si rafiki kwa wadudu. Kwa hiyo shamba kama hii hata wadudu kasi inapungua, kwa hiyo maparachichi yatakuwa hayashambuliwi sana.
Kwa kumalizia, hakuna mafanikio yasiyokuwa na changamoto kwenye shughuli hii ya kilimo cha mazao muda mfupi chini ya mashamba ya parachichi. Changamoto hasa ni nini hasa?
Kwenye hii changamoto hasa ni maji. Maji ndio imekuwa ni changamoto kubwa sana. Gharama za kuchimba vile visima virefu kwa ajili ya kufunga pampu na kumwagilia ni kubwa, lakini kama tukiweza kumudu kuwa na miundombinu kama hii itakuwa ni vizuri sana. Kwa mfano kama huyu mwenzetu hapa amefungiwa hiyo miundombinu, ni support kutoka kwenye hiyo kampuni. Kwa hiyo hii inatutia moyo kwamba na wakulima wengine wataweza kuzalisha vizuri endapo watakuwa na maji, ili kusudi na wenyewe waweze kumwagilia kwa mtindo kama huu.
Nini rai yako kwa serikali?
Rai yangu kwa serikali ni kuomba tu kushirikiana na sisi wakulima, na nashukuru hapa tulipokuwa tunafanya hii ziara na haya mafunzo tumeshirikiana vizuri kabisa na wataalamu wa kilimo katika halmashauri ya Wanging'ombe. Kwa hiyo tumeshirikiana nao vizuri sana na wametuunga mkono kwamba hili zao litatuondolea kero ya kuwa na kipato.
Nikushukuru sana.
Asante.